Utamtambuaje Leviathan? Unasema kweli nyoka yupo, lakini tutamtambuaje mtumishi wa Bwana? Yupo. Kwa nimekuonyesha kwamba Agano la Kale amewahi kutajwa na amewahi kutajwa mara tano, sio mara moja, mara tano, kwamba huwa anaharibu maisha ya familia, anaharibu kanisa, anaharibu watumishi, anaharibu uchumi. Ndakuonyesha tena utamtambuaje. Twende sura ya Ayubu. Ayubu sura ya 41. Wakati unasoma hiyo sura, ya 41, Mungu anamuuliza Ayubu. Baada ya Ayubu hata maisha yake ya familia, Leviathan anapiga kila mtu, haogopi. Kwa sababu Ayubu alikuwa ni mwelekevu kuliko watu wote duniani. Lakini Mungu anakuja kumfunulia siri kwamba wewe Ayubu, bwana unaongea sana. Unajua kitu kinachoendelea hapa. Sura ya 38 anamwambia Ayubu kitu ambacho uumbaji wake, anamrudisha kwenye uumbaji, jinsi alivyoumba. Anapomrudisha kwenye uumbaji, anaenda naye taratibu. Sura ya 39 anaendelea kumwambia kwenye swala la uumbaji. Sura ya 40 anaendelea kumtazamisha kwamba kuna ameumba mpaka viboko na jinsi ambavyo wana nguvu. Sura ya 41 anamwambia umemwona Leviathan? Halo. Sura ya 41 anapata attention ya Ayubu kwamba wewe unafikiri mimi ndo nimeharibu familia yako? Wewe unafikiri mimi ndo nina? Maana Ayubu alikuwa kama analalamika, ilaaniwe siku yangu niliyozaliwa. Watu waliompelekea mama yangu taarifa amezaliwa mtoto wa kiume, ilaaniwe. Si nini? Anaongea vitu vingi Ayubu. Na mengine alikuwa ni kama anaugua, analalamika. Mungu anamjibu, mwambie angalia, muangalie sana Leviathan niliyemuumba acheze baharini. Huyu hapa. Zaburi ya 91 tusome hiyo Ayubu 91 tusome hapo 41, Ayubu 41 tuangalie maneno yake hapo. Mungu anamwambia umemwona huyu jamaa? Anasema je, waweza wewe kumvua mamba kwa ndoana au kufunga ulimi wake kwa kamba? Je, waweza kutia kamba puani au kutoboa taya yake kwa kulabu? Je, atakusihi sana au atakwambia maneno ya upole? Leviathan ana sifa ya maneno makali, hana lugha ya upole, ni mkali. Na hapa anamfananishwa kama mamba, lakini kwa nini? Kwa sababu ana miguu na ana sifa zile za kuachia, anaitwa twisting serpent. Ana uwezo ule wa kuchezesha mkia kama anavyofanya mamba. Ana uwezo wa kujibadilisha. Katika hii Ayubu 41 utaona sifa zake nyingi. Ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kupotosha maneno. Wewe utaongea ukweli, anaenda kwa fulani, anasema unafikiri unajua fulani amesema nini? Amesema wewe haufai hata kuwa shemasi. Lakini wewe hujamwambia hivyo. Ana uwezo wa kugeuza maneno, twisting serpent. Ana uwezo. Kwa hiyo anaweza akavuruga kanisa, anaweza akaharibu familia, anaweza akaharibu uchumi. Unapoendelea kusoma hii 41, anaendelea kuzungumza. Jamani, haleluya. Haleluya. Huyu Leviathan jinsi anavyoweza kufanya uharibifu. Na ule mstari wa 34. Ngoja nikupeleke mstari wa 34. Au tuanzie mstari wa 25. Tuanzie mstari wa 25 kwenye hiyo sura ya Ayubu. Mstari wa 25 anasema anapojiinua mashujaa huogopa, kwa sababu ya uoga wao huvunjwa moyo. Mtu akimpiga kwa upanga haumwingii. Sifa nyingine hiyo, hapigani kwa silaha za kibinadamu, wala fumo wala mshale wala mkuki wenye ncha. Yeye huona chuma kama nyasi tu na shaba kama mti uliooza. Mshale hauwezi kumkimbiza, na mawe ya teo kwake hugeuka kuwa kama makapi. Marungu huhesabiwa kama mabua tu, na ucheka mshindo wa mkuki ukitupwa. Jamani, haleluya. Alafu mstari wa 34 anasema yeye hutazama kila kitu kilicho juu, na ni mfalme juu ya wote wenye kiburi. Sifa yake ni mfalme. Popote unapoona kuna kiburi kinaendelea, mfalme aliye juu ya hicho kiburi, Leviathan. Usiende mbali sana kutambua.
Ni mfalme wa wote wenye kiburi. Ayubu anaambiwa hiyo picha iangalie vizuri. Muangalie sana huyu Leviathan. Sio mimi nayekuletea mateso haya Ayubu. Ayubu anatazamisha ile picha. Mungu anapokutazamisha uumbaji wake, utaweza kugundua asili ya mateso yako. Utaweza kujua chanzo cha mateso yako, na utaweza kuona ukuu wa Mungu dhidi ya adui yako. Ndio maana Mungu ni mwalimu mzuri. Huwa anatumia njia zinazoonekana kwa macho ili kuonyesha kinachoonekana rohoni. Kwa hiyo anamwambia Leviathan ni shida sana. Leviathan ni tatizo. Anamwambia haya matatizo anayesababisha ni huyu Leviathan. Sifa nyingine alionayo ni kiburi. Kiburi. Na ndio maana mahali ambapo pana kiburi, nimekwambia yupo Leviathan. Anatumia ulimi wake kuharibu. Anatumia ulimi wake kuharibu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Yaani ulimi wa Leviathan. Angalia ile hiyo mstari wa 20. Mstari wa 20 hiyo ya Ayubu. Mstari wa 20 na 21. Moshi hutoka katika mianzi ya pua yake, kama nyungu ikitokota na manyasi yaokayo. Pumzi zake washa makaa na miali ya moto toka kinywani mwake. Kwa hiyo anatumia kinywa kuharibu. Na ndio maana sio ajabu wakati Yakobo anatupa hekima ya kutatua migogoro, halo, alituambia kuhusu tatizo la ulimi. Ukitaka kugundua hilo, nenda kwenye ile Yakobo sura ya 3. Anasema ndugu zangu, tusio waharibu wengi, tukijua kwamba tutapata hukumu iliyo kubwa. Maana sisi sote tunajikwaa, sote tunajikwaa. Yeye sio kujikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia na ulimi wake wote kana kwamba kwa lijamu. Akasema angalia, angalia Yakobo anavyosema, angalia twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili iweje watutii. Halafu anaangalia, angalieni merikebu jinsi ilivyo kubwa sana. Ingawa ilivyo ni kubwa kama nini, lakini inaongozwa na usukani mdogo sana kokote anakoadhimia kwenda nahodha. Halafu anaangalia, anasema angalia jinsi moto mdogo unavyoweza kuwasha msitu mkubwa. Halafu anaambia ulimi nao, ulimi ni nini? Anasema ni kiungo kidogo lakini kina majivuno makuu. Pride, kiburi, majivuno. Ukiona kuna watu wanajivuna, kuna watu wanasema hapa mimi ndio mwenyewe, kuna watu wanasema hakuna mwenye huduma kama yangu, kuna watu wanasema nikiondoka kwenye kanisa hili linakufa. Ukiona watu wanajivuna, nikitoka kwenye kwaya mimi hamna kwaya hapa, chunga sana huyo mtu, kaa naye mbali. Nyuma yake amembeba mfalme anaitwa Leviathan. Ukiona mtu anasema mimi ndio mtumishi ambaye nimepakwa mafuta, wengine wote hapa chaka chaka, kaa mbali na huyo mtu. Pride, Leviathan. Nakupa jinsi ya kumtambua. Jamani, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazungumza Yakobo kwamba anatumia ulimi, na huku kwenye Leviathan ulimi wake anaharibu kwa maneno. Ndio shida Leviathan. Shida Leviathan. Shida Leviathan. Leviathan. Nimekutazamisha kwa Ayubu jinsi alivyopiga familia ya Ayubu. Ayubu alipokutazamishwa ile picha alitubu. Nataka nikwambie, andika sasa, baada ya kujua tabia za huyu jamaa. Na tabia ya mwisho naomba nikwambie, sio rahisi kumuona Leviathan, huwezi kumuona kirahisi. Unasema inawezekana vipi? Anashinda kwenye maji. Biblia inasema kwenye ile Ayubu 41 kwamba huwa anakaa kwenye maji. Sasa kiumbe anayekaa kwenye maji, nani amewahi kumuona mamba? Mamba ni muda wote anajificha. Utamlaumu mvuvi bure. Siku moja nimewahi kupata mtu, binti moja hivi. Wakati nimeoana na mke wangu, Mungu aliwahi kunionyesha kwamba kuna adui atakuja. Ilipita mwaka, mpendwa, mwaka. Naona ile picha amekuja, ameingia mpaka ndani, ana macho mekundu sana. Alafu yeye anataka kuja kunigawa mimi na mke wangu. Tukashtuka, kitu gani kinachoendelea? Ndio wachanga kwenye ndoa. Ilipita mwaka. Kuna binti alikuja hapa kama anahitaji kuhudumiwa, kama ni mtu mzuri tu. Lakini baadaye na mimi nikasema anyway, ngoja tumsaidie tu, baada ya kuona kwamba amefunguliwa tukae naye. Kumbe wapi bwana? Alikuwa na 6 6 hapa, chapa 6 6 hapa kwenye upaja wake, na alikuwa anatuambia wazi na chapa 9 9. Bado tulikuwa hatuwezi kumgundua kwamba huyu hapana.
Unajua sio rahisi kumtambua Leviathan. Paulo mwenyewe alikaa na binti mwenye roho ya utambuzi kwenye Matendo sura ya 16. Amekaa naye, ameenda pale, anasema tulikuwa tunaenda mahali pale kwenye kuomba kusali, kuna binti alikuwa na roho ya utambuzi. Hayo anakuja kuyasema baada ya kumshughulikia, sio kabla. Kabla wanaenda kuabudu wote, wote wanaenda kuabudu. Binti naye anaenda kuabudu mahali pa kusali, wanasali wote. Wakiomba naye anaomba, wakinena kwa lugha naye ananena. Sasa mapepo anaweza kunena kwa lugha, lakini za kipepo. Wakitoa sadaka naye anatoa, wakiimba kwaya naye anaimba. Lakini Paulo anashangaa, wakiomba naye anaomba. Matendo 16. Biblia inasema zikapita siku nyingi, sio rahisi kumwona. Hivi unaonaje upako kama wa Paulo ambaye akirusha leso hivi zilikuwa zinatoka mwilini mwake, watu wanapokea uponyaji. Alafu mtu ana roho ya Leviathani, wanaomba naye, wanakaa naye, hamuoni nini? Usimlaumu Paulo. Sio rahisi kumuona mtu aliyefika level the Leviathan level, sio rahisi. Ndio maana Paulo alipozidisha maombi na ibada, moto ukawaka, akaanza kusikia kwenye roho yake kuna shida kwa huyu dada. Anaambia jamani, hawa ni watumishi wa Mungu, wanaambia njia ya wokovu, lakini Paulo anaona ni sawa tu. Baadaye anaona nisije nikachanganya injili na uongo. Injili ya Kristo imenyoka. Hatuwezi kuhubiriwa na watu wenye vinywa vya shida ndani. Hatuwezi kufanya huduma na watu ambao wana shida ndani. Paulo akagundua hapa nina mtumishi mwingine ananisaidia, lakini ni Leviathan. Mwambie mwenzio, kaa mbali na Leviathan. Sio rahisi kumjua. Ujumbe huu Mungu akusaidie, kwa sababu Leviathan anaweza kawa yuko hapo hapa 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 hapa, alafu watu waone kama ilivyokuwa kwa Paulo. Lakini kilichomsaidia Paulo ni nini? Andika, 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 andika. Kilichomsaidia Paulo kumgundua yule binti ni kwa sababu alizidisha maisha ya nini? Ya maombi na ibada. Na ndio maana ukitambua kwamba maombi na ibada, moto ukiwaka hakuna Leviathan atakaa. Hakaagi na watu wenye moto, watu ambao wanajua kufanya ibada, watu ambao wanajua kusugua goti, watu ambao wanajua kuomba, sio kujihurumia. Paulo alipozidisha level ya maombi, aliomba, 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 akajua kuna tatizo. Na ilipopigwa ile, unajua mji wote ulishtuka, wote wakacharuka, wakamkamata Paulo. Ndio maana ukimtandika Leviathan kuna mawili. Kuna watu wengine wanaweza kwa kuinukia kwamba wewe umemwonea huyu, kwa sababu ni level zingine. Maombi, piga maombi sawa sawa mwanamke.